Yanga wameendelea kuweza kuwathibitishia mashabiki kwamba msimu huu kuna kitu ambacho wanakitafuta ambacho wamekipoteza, kwa sababu huwezi kutafuta kitu ambacho hujakipoteza. Kwa hiyo Yanga namna ambavyo inacheza, unaona kabisa sasa hivi inacheza kama vile ambavyo watu wengine wanacheza kama kuna kitu amekipoteza, kutofautisha na timu ambapo inakuwa inacheza kama kuna kitu tayari wamesha kipata. Kwa hiyo kuna hizo tofauti mbili, ukumbuke. Kucheza kuonyesha kabisa kwamba kuna kitu umekipoteza unakitafuta, alafu kuna kucheza kuonyesha kwamba kuna kitu umeshakipata. Sasa Yanga inacheza na inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu amekipoteza, wanakitafuta, wanataka kuweza kukipata. Na msimu huu jitihada zinaonyesha kabisa kwamba kitu hicho ni ubingwa, ndo kitu pekee ambacho wanakihitaji kwa hivi sasa. Mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, kuna vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa, vitu vingi sana ambavyo vimeendelea. Pongezi na kongole pia zimeweza kuweza kutolewa, utazisikia hapa. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo basi utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako pia aweze kufahamu na yeye wapi pa kuweza kuzipata taarifa hizi. Hii ndio kazi yangu mimi, kuweza kukujuza au kuweza kukufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Yanga ndo habari ya mjini sasa hivi, na wenyewe wanasema kwamba wanafunga kila mmoja atakayekuja mbele yao na watu ringa, yani hawana baya. Kwa hiyo yeyote atakayekutana na Yanga ajiandae kuweza kupokea kipigo kutoka kwao kwa namna ambavyo wamejipanga kwa msimu huu. Na mara baada ya kuweza kumalizika kwa mchezo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, mtaalamu mwenyewe Hassan Bumbuli, alizungumza kuhusiana na mchezo huo na pongezi au kongole ambazo ameweza kuweza kuzitoa.
Tumeshinda afa tatu ringi. Wala hatuna baya. Kwanza historia mnaikuza na mnaisema vibaya. Kwa sababu katika uwanja huu mechi nne zilizopita tumesare mbili, wameshinda mbili. Kwa hatuna historia mbaya. Lakini katika uwanja huu ndio ambao Coast wamevunja viti, wakapiga watu, wakavunja mechi, wakufungwa na Yanga. Kwa nyinyi mnaisema vibaya historia kwa sababu ya mwaka jana. Sasa tunataka tuwazibe mdomo mwaka huu. Na ndio maana tulikuja kwa lengo hilo kwamba jamani, tumekuja Tanga, lengo ni hili, pointi 3. Niliposhuka pale kwenye basi pale Kange, nikaonyesha vidole vitatu kwamba ni pointi 3. Ilikuwa ni vita nzuri sana, wachezaji wote wa timu mbili wamepambana, viongozi wote walikuwa wamepambana, lakini always anayejiandaa vizuri ndio ambaye anachukua ushindi, na sisi tulijiandaa vizuri zaidi ya Coastal Union.
Na Polisi Tanzania, maandalizi yenu sasa yako vipi?
Maandalizi yetu ndo hii mechi pia ilikuwa ni sehemu ya maandalizi ya kuwakabili Polisi Tanzania. Tunakwenda kuhakikisha kwamba tunashinda na kupata pointi 3. Tuna siku kama 6 za kujiandaa, ambazo katika hizi siku 6 tutacheza mchezo mmoja wa kirafiki pale jijini Arusha. Kwa hiyo timu inavyoondoka kesho, kwa faraja na mbwembo tutapita mitaani huko barabarani. Tutafika Arusha, tutapumzika. Kesho Jumatatu na Jumanne vijana watafanya mazoezi. Jumatano tutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbuni FC, timu ambayo inaongoza katika ile ligi daraja la pili ambayo huku sasa inaitwa ligi daraja la kwanza, si ndio? Baada ya championship. Kwa hiyo tunacheza na Mbuni FC pale kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Baada ya hapo tutaendelea kuwa Arusha siku ya Alhamisi na Ijumaa. Alafu Jumamosi tutakwenda katika mji wa Moshi kwenye uwanja wa Ushirika. Tutafanya mazoezi na kukutana na Polisi Tanzania, na wao tutawafunga. Alafu tutarudi Dar es Salaam kuwasubiri Mbeya City, kwa sababu ratiba yetu ni hiyo. Tunajiamini, hatuna wasiwasi. Una kikosi kizuri, ukifungwa unasema ni bahati mbaya, lakini tuna kikosi kizuri kwa ajili ya kupata ushindi. Tumeongeza mshambuliaji katika eneo la Yakuba ambao lilikuwa lina shida, ni Chiko Ushindi, na tumemrelease Mukoko kwenda TP Mazembe. Kuna watu wanasema ni swap deal, sio swap deal. Sisi tulikuwa tunahitaji mshambuliaji, tukamuona yule, na wao kama mahitaji yao walikuwa wanahitaji kiungo. Kwa hiyo tukawaambia sisi kuna kiungo ana quality hii kama wanaweza, kwa sababu sisi tayari tuna viungo wengi na huyu amebakiza miezi 6. Wakaanza kuzungumza na wakala wake, wakakubaliana.
Wakakubaliana deal na sisi tukaruhusu. Kwa hiyo hatujabadilishana, sisi tumelipa pesa na wao wamelipa pesa.
Kwa ni kama mmebadilishana. Haya, Bumbuli.
Unajua kubadilishana? Yaani mimi nakupa hii afu wewe unanipa hii mbovu mbovu.
Hii kali ile Bumbuli.
Sasa sisi tunachokifanya, tumetoa mchezaji mzuri kwenda kwenye klabu kubwa ambayo ni nzuri. Sawa? Na tumenunua mchezaji mkubwa kutoka klabu kubwa yenye mataji ya Afrika, tumemleta hapa. Kwa hiyo uwezo ukatoa mchezaji hapa kumpeleka timu yenye mataji ya Afrika hivi hivi tu kienyeji yenyeji.
Bumbuli sawa, Bumbuli, watu wanajiuliza kwa nini Yanga wa Kongo ni wengi sana?
Lazima awe na quality.
Nini ambacho mmekigundua siri ya kuwachukua wachezaji wengi kutoka DR Congo?
Yanga hatuna ubaguzi wa kikabila, kidini wala kinchi.
Wanasema hivyo, naambiaje?
Mimi siwaambii kwa sababu sijawasikia wanaosema, wewe ndio unawasemea.
Sasa mimi ndio mjumbe na kufikishia.
Mimi nimesema hivi, Yanga haina ubaguzi kwa sababu siku moja hapa tukichoa wazungu sema Yanga mbona Waarabu wengi, Yanga mbona weupe wengi, mtaanza ubaguzi wenu. Yanga sio timu ya ubaguzi. Yes.
Zungumza na wana Yanga chochote kile.
Wana Yanga niwaambie kwamba hapa Mkwakwani shughuli imekwisha, imekwisha kabisa. Zile barabara zote zile tumekatisha bila wasiwasi. Reli zote tumevuka. Sawa, bila wasiwasi, na wamekula mbili. Wajipange mwakani. Na niwaambie ndugu zangu wa Tanga, Wadigo, Wabondei, Wagosi, mimi Mnyamwezi hapa Tanga nakataja makabila.
Wagosi wakina nani sasa? Bumbuli bwana, kuna wazee sasa, wagosi gani wazigua, Wasambaa umesahau sasa.
Nataja makabila.
Tuanze.
Wasambaa, sijui watu gani, makabila yote ya Tanga. Mimi Mnyamwezi. Mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Tumekuja Tanga, tumemalizana nao. Waendeleze maandalizi haya walioyafanya kucheza na Yanga. Wayafanye hivi hivi, watamaliza ligi wakiwa top 3.
Kwani kwa kwingine wafanye hivi?
Lakini kama watalegalega kwenye maandalizi, baada ya hii walegelege, watamaliza kule kwenye playoff tena. Haya maandalizi waliyofanya ya kuita kamati, sijui kwenda Pangani, sijui kwenda wapi, kuwaita sijui matajiri wote wa mkoa wa Tanga waungane wote, sijui waunganishe nguvu, waendelee hivyo hivyo katika kila mechi. Watamaliza wakiwa nafasi ya tatu. Hiyo nawapa given. Watamaliza wakiwa nafasi ya tatu kwa sababu wana timu nzuri.
Kwa hiyo kuwakamia ndio kosa lao.
Wao walikuwa na maandalizi ya kiwango chao, si tukajiandaa zaidi yao. Kwa hiyo Coastal Union wajiandae zaidi. Kila mechi wao wanafanya maandalizi kama haya. Na wahakikishie wakifanya hivi nafasi ya tatu wanashika. Lakini kama maandalizi yao ni kwa ajili ya Yanga tu, Coast watacheza playoff tena. Mwaka jana walitupania sana Yanga, lakini unaona wakacheza playoff. Na ndio bahati mbaya yao. Sasa mwaka huu wamepania. Tunajua sisi. Yaani Yanga tushakaa tukasema miaka yote Coast ana mechi hii kwenye ligi. Ni mechi yao dhidi ya Yanga na inayocheza Mkwakwani. Yaani baada ya mechi ya Mkwakwani ya Yanga na Coast, Coast wanakuwa washamaliza ligi. Kwa hiyo hapa wajiandae. Hii ni raundi ya kwanza. Bado wana nafasi ya kuendelea kujiandaa vizuri, wana timu nzuri, waweke mipango mizuri, wafanye maandalizi makubwa katika kila mechi kama walivyojiandaa kucheza na Yanga. Watapata matokeo.
Umemsikia ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli. Raha kama hizi zipo Jangwani sasa hivi, wenyewe wanasema matokeo ya ushindi, timu inashinda, wachezaji wana raha, mashabiki wana raha. Kwa hiyo ni raha mtindo mmoja ndani ya kikosi cha Yanga kwa hivi sasa. Mtazamo wako ni upi? Una maoni gani kuhusiana na hili? Yaandike maoni yako, mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utafikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Ruksa pia kushare na rafiki yako au kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Mimi ni kutakia wakati mwema, endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV baadaye.